Hichi tunaweza tukakiita ni kichwa kigumu ama kichwa kinachompelekesha Bwana Ibrahim Traore ambaye ni kijana mwenye umri mdogo sana katika nchi ya Burkina Faso akiwa kama rais na amiri jeshi mkuu wa nchi ya Burkina Faso. Sasa kuhusiana na mwamba huyu ambaye amekuwa akihusika na tayari taarifa zake ziko mikononi mwa Ibrahim Traore kuweza kusikia yale mapinduzi yanayotakikana kufanywa, yani kama vile tuliweza kuona mfano rais kwa M23 na rais wa DRC Congo, ambapo bila shaka nafikiri ni changamoto ambazo zimekuwa zikitokea kwa marais pindi wanapokuwa kwenye utofauti na wapinzani wao. Sasa kwa mwamba huyu anaitwa Assimi Goita, mwamba ambaye mara kadha wa kadha amekuwa akionekana akizungumzia kuhusiana na the way jinsi anavyofanya kazi Rais Ibrahim Traore. Yani amekuwa akizungumza sana utendaji kazi na kujaribu kukosoa yale madhaifu na sehemu ambazo amekuwa hazikamilishi kwa uzuri, na ni lazima utakubaliana tu kwa binadamu yoyote, yani hata kama atakuwa na mazuri yake, lakini changamoto haziwezi kukosekana. Manake kwa Ibrahim Traore, of course, kwa wananchi wanaona ni rais ambaye anawafaa, rais ambaye amejitahidi kadri ya uwezo wake kuweza kuwa specific on time katika kufanya maendeleo makubwa ndani ya nchi hiyo na kutengeneza amani zaidi, lakini kuna baadhi ya madhaifu ambayo kwa baadhi ya watu kama hawa kwa Assimi Goita, huyu ni gavana ambaye amekuwa akisumbua kichwa sana cha Ibrahim Traore, na mpaka sasa hivi ni kama siri ambayo imeweza kuvuja na kuendelea kuwepo ndani ya nchi ya Burkina Faso, Burkini, ambapo tayari kwa mwamba huyu amekuwa kama sumu na amekuwa ni kama mwiba kwa Ibrahim Traore, kwa sababu yote kwa yote, yani pindi mapinduzi yatakavyofanyika, basi huaga kunakuwa na mambo mengi yanayoweza kuchochea na kuleta vita, kwa sababu inakuwa ni kama kundi la waasi. Yani pindi itakapoweza kutokea kwa Ibrahim Traore, hatoweza kukubali kirahisi kupinduliwa na mtu kama Assimi Goita. Kwa hiyo tayari itatengeneza kwa Assimi Goita kutengeneza kundi na kutengeneza kundi ambalo litakuwa ni la waasi kwa Ibrahim Traore, na hapo ndo mambo huwa yanakuwaga ni mengi. Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa na chokochoko zinazoendelea ndani ya nchi ya Burkina Faso, na kwa ushushushu na taarifa za chini tulizoweza kuzipata ni kwamba mwamba Ibrahim Traore ameshajua na anajitahidi sana kuhakikisha kabisa kwamba anamnyong'onyesha mwamba Assimi Goita ambaye bila shaka nafikiri tayari taarifa yake imeweza kusambaa kwamba ni mwana mapinduzi na ni mwanaharakati ambaye anapambania sana kuwa muasi wa Ibrahim Traore ili mradi vita iweze kukubali na yale madhaifu anayojaribu kuyatumia kama fimbo yaweze kuwekwa hadharani na iweze kujulikana ni kipi kinachoweza kufanyika. Kama ni kuweza kumpindua na kumng'oa kwenye urais, basi nafikiri ni swala ambalo liko njiani na liko mbioni kwa Assimi Goita. Sema nafikiri cha msingi sana, tusipoteze wakati wako, tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.